Karibu Yesu moyoni mwangu, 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 karibu katende maajabu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu
Karibu Yesu
moyoni mwangu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu
karibu Yesu
moyoni mwangu,
moyoni mwangu,
karibu wewe,
karibu Yesu
karibu,
moyoni mwangu,
karibu
karibu Yesu
moyoni mwangu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu
karibu Yesu
moyoni mwangu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu Roho
karibu Yesu
moyo,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu
karibu,
moyoni mwangu,
karibu ya,
karibu Yesu
karibu ya,
moyoni mwangu,
karibu Roho,
karibu Yesu
nakualika siku ya leo,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu
uhudumie nafsi yangu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
nakualika siku ya leo
karibu Yesu
moyoni mwangu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
nainua mikono na kukaribisha,
karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu Roho,
karibu Yesu
nena na maisha yangu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu,
karibu Roho, Karibu Yesu,
Karibu Yesu,
karibu Yesu,
moyoni mwangu.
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 Karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho utende mapenzi yako, karibu Rafa uponye nafsi yangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Mimi siwezi bila wewe. Karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu utende sasa, karibu Yesu moyoni mwangu. Ulitenda, utatenda moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Rafa utende mapenzi yako, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu,
Karibu Yesu,
karibu Yesu,
moyoni mwangu.
Karibu Yesu,
Karibu Yesu,
karibu Yesu,
moyoni mwangu.
Nakukaribisha Yesu,
Karibu Yesu,
karibu Yesu,
moyoni mwangu.
Karibu Yesu,
Karibu Yesu,
karibu Yesu,
moyoni mwangu.
Karibu Yesu,
Karibu Yesu,
karibu Rafa,
moyoni mwangu.
Karibu Yesu,
Karibu Yesu,
karibu Yesu,
moyoni mwangu.
Karibu Yahweh,
Karibu Yesu,
karibu Yesu,
moyoni mwangu.
Karibu Yesu,
Karibu Yesu,
karibu Yesu,
moyoni mwangu.
Karibu Yesu,
Karibu Yesu,
utende mapenzi yako.
moyoni mwangu.
Karibu Yesu,
Karibu Yesu,
karibu Yesu,
moyoni mwangu.
Karibu.
Karibu Yesu,
Kwa ibada hii tunakukaribisha Yesu.
moyoni mwangu.
Karibu Yesu,
Karibu Yesu,
karibu Yesu,
moyoni mwangu.
Utende mapenzi yako Roho.
Karibu Yesu,
Karibu Yesu,
moyoni mwangu.
Karibu Yesu,
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Kwa maneno ya kinywa chako waweza mkaribisha Roho Mtakatifu moyoni mwako. Kwa maneno ya kinywa chako waweza mkaribisha Bwana, waweza mkaribisha Bwana katika hii ibada ya uponyaji, katika hii ibada ya ukombozi.
Waweza fungua kinywa chako umkaribishe Roho, umkaribishe Yesu.
Familia zetu tunakukaribisha Baba, ukaweze kutenda Baba, ukaweze kutuinua Baba, ukaweze Baba kutupeleka tena viwango vingine Baba, usiweze kuamini katika
Oh, oh. Roho wa Bwana twakualika utawale. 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 Karibu Roho, ufanye mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, ufanye mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanye mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, uponye wale ni wagonjwa katika hii ibada. Karibu Roho, upumzisha wale walio na mizigo mizito. Karibu Roho, fanye mapenzi. Roho wa Bwana,
Roho wa Bwana twakualika utawale.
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 Katika hii ibada, Roho wa Bwana
twakualika utawale.
Wakati tunakuabudu,
Roho wa Bwana twakualika utawale.
Karibu,
karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu we,
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
karibu, Karibu we,
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
karibu we, Karibu we,
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
karibu we, Karibu we,
Karibu,
karibu, karibu we,
fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu we,
Karibu,
tunakukaribisha Roho wa Bwana.
Fanya mapenzi
Hey, karibu we,
karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
karibu we, Tunakukaribisha, tunakualika Roho, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana.
Karibu, fanya mapenzi ya Bwana. Fanya mapenzi ya Bwana.
Oh, karibu we,
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
karibu we, karibu we, karibu we,
Fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu we,
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
karibu we, Tunakukaribisha maishani mwetu, tunakualika, tunakukaribisha.
Karibu, fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu we, Tunakukaribisha Roho, tunakukaribisha Roho, tunakukaribisha Roho wa Bwana, tunakukaribisha Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Katika ibada tunakukaribisha, tunakukaribisha, tunakukaribisha Bwana, ukatende yaliyo yako. Tunakukaribisha, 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 tunakukaribisha. Hey. Oh, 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 oh. Karibu, karibu, karibu. Tunakukaribisha Bwana. Karibu, karibu katika hii ibada. Tunakukaribisha Bwana, ukachukua ushukani Bwana. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, tunakukaribisha Bwana, tunakukaribisha El Shaddai, tunakukaribisha Mfalme wa Amani, tunakukaribisha usiyeshindwa, tunakukaribisha. Wewe ni Mungu uliyesema tukishindwa tuliite jina lako. Wewe ni Mungu unayejibu maombi yetu. Wewe ni Mungu unayekutana na haja za mioyo yetu. Wewe ni Mungu unayetujibu maombi wakati tunaomba katika siri. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, tunakukaribisha, maana wewe ulisema tunaposhindwa, e Bwana, tuliite jina lako. Tunaliita jina lako, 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 Mtakatifu wa watakatifu, tunaliita jina lako, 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 tunaliita jina lako. Wakati tuko chini, wakati tumeshindwa, tunaliita jina lako, tunaliita jina lako, tunaliita jina lako, tunaliita jina lako. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo, hivi leo, hivi leo naliita jina lako. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ulisema naposhindwa, ulisema naposhindwa, hivi leo nakuita, nisikie. Hivi leo nakuita, nisikie. Hivi leo nakuita, nisikie. Hivi leo nakuita, unijibu maombi yangu. Hivi leo nakuita, unipandishe viwango vingine Bwana. Hivi leo nakuita, unikumbuke katika huduma yangu. Hivi leo nakuita, uniponye katika magonjwa yangu. Hivi leo nakuita, uniwezeshe kwenda katika viwango vingine. Hivi leo nakuita, nisikie, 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 unisikie, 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 unisikie Bwana, unisikie Bwana. Sikia maombi yangu, sikia kilio changu, sikia haja ya moyo wangu. Sikia Bwana, nisikie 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 Bwana. Ninakuita siku ya leo, nisikie Bwana, unisikie Bwana, unisikie Bwana, usiende mbali nami. Nisikie Bwana, nisikie Bwana, nisikie Bwana. Oh, oh. Bwana, sikia maombi yetu. Mtu aweza fungua kinywa chako, mwambie Bwana, sikia maombi yangu, sikia maombi yangu, sikia haja ya moyo wangu. Nisikie Bwana, sikia kilio changu, sikia Bwana matamanio yangu. Nisikie Bwana, nisikie Bwana, unisikie Bwana ninaposhindwa Bwana, wakati maisha yamenifikisha mwisho. Nisikie Bwana, unisikie Bwana, unisikie Bwana. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze. Nisikie kanisa tukisema pamoja, ulisema. Waweza inua sauti zaidi ya hapo. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Kwa pamoja tunaweza sema ulisema.
Kwa afya yangu Bwana, nakuita Yesu, nakuita Yesu, usiende. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Kama kanisa tunasema ulisema,
Ulisema naposhindwa
kwa huduma zetu Bwana tunakuita.
Mimi leo nakuita,
Oh, oh,
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
nakuita Bwana, Oh, ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo
oh, nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu. Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Ni nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii,
Bahari ya kutii, milima yatetemeka
kwa sauti yako,
kwa sauti yako tu,
muumbaji wa vyote.
Muumbaji wa vyote.
Ni nini Bwana wangu
Ni nini Bwana wangu
lililo gumu kwako?
Lililo gumu kwako?
Yote unaweza,
Yote unaweza,
yote unaweza,
Muumbaji wa vyote.
Bahari ya kutii,
Bahari ya kutii,
milima yatetemeka,
milima yatetemeka
Oh yes, kwa sauti,
kwa sauti yako tu,
muumbaji wa vyote.
Muumbaji wa vyote.
Ni nini Bwana wangu
Ni nini Bwana wangu
lililo gumu kwako?
Lililo gumu kwako?
Yote unaweza,
Yote unaweza, Muumbaji wa vyote.
Oh, Pokea utukufu na sifa zote. Bwana pokea, pokea utukufu na sifa zote. Bwana pokea, pokea,
Pokea
Bwana pokea, maana unastahili,
utukufu
na sifa zote.
Na sifa zote.
Bwana pokea,
Bwana pokea,
pokea. Waweza mwinulia Bwana mikono wakati unamwambia pokea
utukufu
na sifa zote.
Na sifa zote.
Bwana pokea,
Bwana pokea,
pokea,
pokea
pokea
utukufu
na sifa zote.
Na sifa
Wewe ni sababu maisha yangu, wewe ni sababu ya uhai wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya huduma yangu, wewe ni sababu ya maisha yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya uhai wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu,
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya uhai wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Oh, unastahili. Wewe ni sababu.
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya uhai wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Wewe. Oh, unastahili. Wewe ni sababu ya uhai wangu.
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya uhai wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Wewe ni sababu ya uhai wangu. Oh, unastahili. Wewe ni sababu ya afya yangu.
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya uhai wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Wewe ni sababu ya uhai. Oh, unastahili. Wewe ni sababu ya Sababu ya kila jambo. Bwana ni wewe tu. Wewe ndio sababu ya afya yetu. You are the fourth man in the furnace, my Father. You are the voice in the burning bush. It is you, Jesus. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship you. Twavua mataji, twakuabudu. Twavua mataji, twakuabudu. We lay our crown and worship you. We lay every burden so that we may worship you, Jesus. Tunavua hata vyeo vyetu mbele zako Bwana. Just to lift your name on high. Just to exalt your name on high. We lay our crown and worship you. We lay our crown and worship you. We lay our crown and worship Tunakabidhi heshima zetu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Tunainua mikono yetu, tunakuabudu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Tunalia mbele zako ewe Bwana. Tukisema mtakatifu ni wewe Bwana. Tunaungana na wazee 24 kukabidhi heshima zetu kwako Bwana. Ewe Bwana, Bwana, oh, Bwana, katika oh, ewe Bwana, Bwana, oh, ah, oh, ewe Bwana, Bwana, oh, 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 ewe Bwana, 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 wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Bwana, wewe ni zaidi ya manukato Bwana, na pia wewe ni zaidi hata ya familia ambazo umetupa. Ambia tu Bwana, wewe ni zaidi. Ameinuliwa katika kiti cha enzi, maana yeye ni zaidi ya manukato, yeye ni zaidi pia ya afya, yeye ni zaidi ya kila jambo, yeye ni zaidi, yeye ni zaidi, yeye ni zaidi ya afya ambayo tunayo. Yeye ni zaidi. Yeye ni zaidi na zaidi. Katika hali zote tunasema yeye ni zaidi.
Wewe ni zaidi ya
Hata katika hali tuliyoko sasa, yeye tu ndio zaidi.
Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
Zaidi na zaidi Bwana,
Wewe ni zaidi
zaidi, zaidi, zaidi na zaidi na zaidi.
wewe ni zaidi. Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
Wewe ni zaidi na zaidi Baba,
Wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
wewe Bwana, Bwana, Bwana,
Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
Bwana, wewe ni Zaidi na zaidi.
Wewe ni zaidi.
Oh, wewe, wewe. Wewe, wewe, wewe. Bwana wewe ni zaidi. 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 Wewe ni zaidi. Zaidi. Bwana wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi. Sema Bwana wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi. Ya manukato. Bwana wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi. Ya manukato. Sema Bwana wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi. Ya manukato. Bwana wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi. Sema Bwana wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi. Ya manukato. Bwana wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi. Ya manukato. Bwana wewe ni zaidi ya fikira zangu, wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi ya afya yangu, ya huduma yangu. Bwana wewe ni zaidi manukato, wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi ya hali yangu, wewe ni zaidi ya kuishi kwangu, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi Bwana. Ambia tu Bwana wewe ni zaidi ya manukato maishani mwangu. Wewe ni zaidi ya maisha yangu Adonai. Wewe ni zaidi ya hali niliyomo Bwana. Maana yeyote akutegemeaye mfalme wa amani hapotei kamwe Bwana. Ndio maana anasema Bwana wewe ni zaidi kwa maisha yangu. Ndio maana ninasema wewe ni zaidi kwa afya yangu. Wewe ni zaidi tu Bwana. Wewe ni zaidi tu Adonai. Wewe ni zaidi Bwana wa majeshi. Wewe ni zaidi, wewe ni zaidi. Wakati ambapo naona nimefika mwisho, ni wewe Bwana unayeniinua Bwana. Ndio maana anasema wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi ya manukato. Baba, wewe ni zaidi ya hali yangu. Bwana, wewe ni zaidi ya familia yangu. Baba, wewe ni zaidi. Oh, ndio maana ninakuinua Bwana, nikisema unastahili utukufu Bwana, nikisema unastahili, unastahili ibada Bwana, unastahili ibada. Wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, umekuwa mwema Bwana, umetembea nami Adonai. Ndio maana nasema wewe ni mwema, ndio maana nasema wewe ni mwema, ndio maana nasema wewe ni mwema Bwana wa Nimefanyika mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika mwana na nimehesabiwa uzima. Nimefanyika mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili. Ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili. Ni neema ya Mkombozi, ni neema, hey, sikustahili. Ah, ni neema, hey, ya Mkombozi, ni neema, hey, sikustahili. Ah, ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili. Neema.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Na mimi Nimefanyika.
Nimefanyika kuwa mwana
Na mimi
nimehesabiwa haki.
Nimefanyika.
Nimefanyika kuwa mwana nimehesabiwa haki.
Ni neema. Ni neema. Sikustahili. Ni neema. Ni neema. Hallelujah. Ni neema.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Nimefanyika.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Ndio yako Yesu tu, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango. Mimi nataka ndio yako Yesu tu, nahitaji ndio yako Yesu tu, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango. Mimi nataka ndio, mimi nataka ndio, nahitaji ndio, ndio yako, ndio yako ndio itanisimamisha, oh, ndio yako itanifungulia milango. Mimi nataka ndio, mimi nataka ndio, nahitaji ndio, ndio yako Yesu, ndio yako, ndio yako, ndio yako itanifungulia milango. Mimi nataka ndio yako Yesu, nahitaji ndio yako Yesu, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango. Mimi nataka ndio, nahitaji ndio, ndio yako, ndio yako, mimi nataka ndio yako Yesu, nahitaji ndio yako Yesu, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako ndio itanifungulia milango. Nahitaji ndio, mimi nataka ndio, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako mimi nataka ndio, oh, ndio yako, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako, ndio yako ndio itanisimamisha. Mimi nataka ndio, nahitaji ndio, ndio yako, ndio yako itanifungulia milango, ndio yako, ndio yako, ndio yako, ndio yako, ndio yako, ndio yako, ndio yako itanifungulia milango. Ni nani, ni nani? Haleluya. Ni nani, ni nani? Imba tena. Ni nani, ni nani? Anatenda mambo ya ajabu. Ni nani, ni nani? Haleluya. Anayeweza kutuponya. Haleluya. Ni Yesu. Anayeweza kuinua tena. Oh, haleluya. Anayeweza kutujaza. Haleluya. Ni nani, ni nani? Anayetushindia.
Haleluya.
Yesu, Yesu, Yesu wa uzima.
Oh, ni nani, ni nani?
Yesu,
Haleluya.
Yesu, Yesu, Yesu wa uzima.
Hata milele Yesu ni Bwana, hata milele Yesu ni, hata milele,
Hata milele Yesu ni Bwana, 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 hata milele Yesu ni hata milele Yesu ni Bwana, hata milele Yesu ni Bwana, hata milele Yesu ni Bwana, hata milele Yesu ni Bwana.
hata milele, hata milele, hata milele, milele, hata milele, milele na milele, Aye. Milele na milele, milele na milele, Aye. Hata milele, hata milele. Pokea sifa na shangwe, pokea sifa na shangwe, we pokea sifa zote,
Pokea sifa na shangwe,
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 umestahili sifa zote,
pokea sifa na shangwe,
pokea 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 sifa zote.
pokea sifa na shangwe.
Piga makofi ya juu, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu, we. Cheza. Tumuinue, tumuinue ae, tumuinue, tumuinue ae. Inua.
Inua, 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 inua. Yesu ni Bwana.
Haya, cheza kidogo kwa Yesu, cheza kidogo. Tumuinue, tumuinue ae, tumuinue, tumuinue ae. Inua.
Inua, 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 inua. Yesu ni Bwana.
Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Haya, twende. Cheza kwa Yesu. Zira moyo, cheza kwa Yesu. Zambe wa moyo, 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 zambe wa moyo. Ay, ay, ay. Zambe wa moyo. Timba lelu, timba tulomba luseba na betu. Timba lelu, timba tulomba luseba na be. Ekile kile. Ekile kile. Ekile kile. Ekile kile. Timba lelu, timba tulomba luseba na be. Timba lelu, timba tulomba luseba na be. Ekile kile. Ay, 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 ay. Ekile kile. Ekile kile. Ekile kile. Ekile kile. Pea jirani mkono kwa jina la Yesu we. Pea jirani mkono kwa jina la Yesu wae. Zambe wa moyo, zambe wa moyo, zambe wa moyo, zambe wa moyo. Aye, cheza kwa Yesu. Zambe wa moyo, zambe wa moyo. Cheza kwa Yesu. Aya, zunguka, zunguka, zunguka kwa Yesu, zunguka, zunguka kwa Yesu, zunguka.
Juu namna hii. Inua Yesu. Inua Yesu, inua Yesu. Inua Yesu, inua Yesu. Inua Yesu. That's why I praise him in the morning. That's why I praise him in the noontime. That's why I praise him in the evening. That's why I praise him all the time. That's why I praise him, Lord.
In the morning, that's why I praise you. In the noontime, that's why I praise you. In the evening, that's why I praise you.
Yeah.
All the time.
That's why I praise you, Lord.
In the morning, that's why I praise you. In the noontime, that's why I praise you. In the evening, that's why I praise you.
Yeah. Oh, that's why I dance for you, Lord.
In the morning, that's why I dance for you. In the evening, that's why I dance for you.
Yeah.
In the evening, that's why I praise you.
Yeah.
All the time.
That's why I dance for you, Lord.
In the morning, that's why I dance for you. In the noontime, that's why I dance for you. In the evening, that's why I dance for you.
All the time.
Who has my final say?
Jehovah has the final say.
Who has your final say?
Jehovah has the final say.
I say, who has your final say? Nauliza tena, who has your final say?
Jehovah has the final say. This young man can't sing nicely like this.
Huyu kijana hawezi imba vizuri hivi
And he doesn't get a wife to marry, isn't it?
na akose mke wa kuoa.
So I want you, Eric, to go round like this
Nataka Eric aende hivi
and get me the one that you want to marry. When time comes, Erico, come back, come back, come back. Erico, come back. Come back, come back. I didn't say you go like this. I said you go like this. Yeah. Search for her. This anointing is too much. This anointing is too much, isn't it? Search for her, search for her. This man wants to get married. Wait, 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 wait. Wengine moyo imeanza kupiga piga, isn't it? Si wewe, ambia jirani si wewe. Anajua mwenyewe. Mwambie sio wewe. Mambo yako haieleweki wewe. Mwambie hivyo. Mwambie yako hatuelewi. Mwenye bahati tangukia leo, si ndio? Mwenye bahati tangukia leo ameenda huyo. Hiyo imeenda, ngoja, ngoja, ngoja. Hiyo imeenda, hiyo imeenda, hiyo imeenda, hiyo imeenda. Zikienda zinaenda. Zinaenda hivi. Hiyo imeenda. Tunapanda milima na sababu. Fanya hivi, fanya hivi. Twende kabisa, twende. Twende kabisa. Tunaenda wapi? Haya, twende Eriko. Tafuta kabisa. Baraza sijakusikia bado bwana.
Nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Peni Eriko high five.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Mnaangaliaje bwana?
Bwana, Yesu, wengine sijui,
Ana mipango na wewe. Sema Bwana. Hey, kufanya nini? Mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua. Sema Bwana. Hey, kufanya nini? Hey, unajua nini wewe? Hey, Bwana najua umenitendea. Sema hiyo imeenda, hiyo imeenda. Hiyo imeenda, imeenda hiyo. Ikienda imeenda. Tena imeendea milimani. Exodus chapter 3. Imeendea huko juu huko.
Amen.
God has a reason for every season, for every time, and for everything. Imeenda hiyo. Ambia jirani imeenda. Fanya hesabu tena, mwambie imeenda. Imeenda hiyo.
Amen.
Where's Dome? Imeenda hiyo. Imeenda. Baba imeenda. Kazi ndio hiyo sasa. Tarehe nitawaambia, sawa?
Hallelujah.
Nitawaambia tarehe. Siri iko ndani ya moyo wa Mungu. Kama ulikuwa unafanya hesabu yako hapa, weka X. Hiyo imeenda. Tena imeendea Exodus chapter 3.
Hey.
Bwana umeinuliwa katika sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Just move somewhere there.
Songa mahali pale.
The two of you just kneel somewhere there.
Nyinyi wawili pigeni magoti pale.
Mine is to pray, to elevate, and to leave the rest for God.
Yangu ni kuomba, kuinua na kuacha mengine kwa Mungu.
The date I will give you. I'll give you the date later on.
Na nitawapa tarehe baadaye.
These are some of the things that are mysterious.
Hizi ni vitu ambavyo ni vya ajabu.
I have had a long journey with Eric
Nimekuwa na safari ndefu na Eric
in consultation and prayer.
katika maombi na pia
A very committed young man in ministry.
kijana ambaye amejitolea zaidi katika huduma.
Sings from his heart
Kutoka moyoni mwake anaimba bila kulalamika
without complaining and without anything attached to anything that he's doing.
na bila kitu chochote ambacho kimeunganika nacho.
A young man whose heart is in worshiping God.
Mtu ambaye moyo wake uko kwa kumwabudu Mungu.
I have known Eric as long as I was in ministry.
Nimemjua Eric kama jinsi alivyokuwa mchanga nilipokuwa katika huduma.
He grew up in this altar.
Amekuzwa katika madhabahu haya.
He danced in this Sunday school here.
Alicheza katika Sunday school hii.
And now that he's over 40,
Na kwa sababu sasa hivi ako zaidi ya 40.
don't mean his age is 40. I don't mean his age is 40.
Sikumaanisha kwamba miaka yake imefika 40.
But when Moses became a man,
Lakini wakati Musa alikuwa mtu mzima,
there is a time you reach that God gives you the right ministry for that time.
kuna wakati unafika ambao Mungu anakupa huduma ambao unastahili kwa wakati ule.
And marriage is just ministry.
Ndoa tu ni huduma.
Everything belongs to God there.
Kila kitu ni ya Mungu pale.
I've said God formed you, and He makes everything around you
Nisema Mungu alikuumba na anafanya kila kitu kando yako kwa siku hii.
for this day. I have shared tears with Eric, crying when he's telling me about what he's going through.
Nimeshiriki machozi na Eric akiniambia kile ambacho anapitia.
What God is doing now will surprise so many people.
Kile ambacho Mungu atafanya sasa kitashangaza wengi wengi.
So many people. Some who hated this will go and kill themselves.
Wale ambao walichukia hii watendo wajue.
One, those who didn't imagine this could happen, they will go back to the drawing board.
Wale ambao wakudhani itatendeka watarudi katika mwanzo tena.
They will begin to speak things that we don't know.
Wataanza kuzungumza kile ambacho hatujui.
Some people must go to their notes again and read.
Wengine lazima warudi katika maandishi yao wasome tena.
Because this one is too late for you.
Kwa sababu hii Ni imechelewa kwa ajili yako.
I'm saying it is too late for the devil to touch.
Nasema imechelewa shetani kugusa.
Too late for the devil to touch.
Shetani amechelewa kugusa.
We as a church, we are going to stand with him,
Kama kanisa tunaenda kusimama naye kwa maombi.
both in prayer, because you can remember how many times he has stood with you.
Unaweza kumbuka ni mara ngapi amesimama nawe.
You may not know him in person, but the intercession Eric does here and the worship and commitment to what we are doing in church.
Unaweza kosa kumjua kibinafsi, lakini maombi na jinsi ambavyo anajitolea katika kuimba na kutenda hapa kanisani.
Some of the young men whom I know today,
Kati ya vijana najua leo
who gave their sacrifices when we are doing this building here,
ambao walitoa dhabihu zao wakati tulikuwa tunafanya ujenzi hapa.
came to the office and gave all that he had kept somewhere.
Alikuja ofisini akatoa yote ambayo alikuwa ameweka mahali.
He told me, Dad, I need your God.
Akaniambia, Mungu Baba, nahitaji Mungu wako.
God, I challenge you.
Inakuwaje changamoto?
He has made his choice after prayer and waiting.
Amefanya chaguo lake baada ya maombi na kungoja.
Mine is to pray.
Yangu ni kuomba.
Then you, God, do what I can't do.
Na wewe Mungu tenda kile ambacho siwezi tenda.
Fight his enemies in Jesus' name.
Pigana na adui hawa kwa jina la Yesu.
Father, we pray for this journey that is beginning today.
Baba, tunaomba kwa safari hii ambayo inaanza leo,
I'm making it public because already it is in your hands.
na ifanye julikane, kwa sababu iko tayari mkononi mwako.
Nothing and no one will stop this.
Hakuna kitu ama yeyote tazuia hili.
Bring peace in their journey.
Leta amani katika safari yao, wape kile ambacho wanahitaji, kwa kuwa uliwaumba na uliwaita kwa kazi spesheli.
Give them what they need. For you formed them and you called them for a special work. We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
Every time in you are mysterious.
Kila wakati wewe ni wa ajabu,
You show us what we didn't even expect.
unatuonyesha kile ambacho tukutarajia.
Who knew this man could stand and say, I am ready, God?
Hata nani alijua mtu huyu anaweza simama na aseme niko tayari?
And who knew these are the ones you could bring together?
Na nani alijua huyu ndio hao ndio ambao unaweza leta pamoja?
Let your will be done because you alone is God.
Wacha mapenzi yako tendeke, maana wewe peke yako ni Mungu.
Somebody lift up your hands towards them.
Mtu anyoshe mkono wako
As many are of those hands
kama jinsi ilivyo mingi mikono hiyo ikiinuliwa kuelekea,
lifted towards you are the blessings God will give you in the journey of this preparation.
ni baraka ambayo Mungu atawapa katika safari ya maandalizi haya.
We commit ourselves as servants of God, as children of this altar.
Tunajitoa kama watumishi wa Mungu, kama watoto wa madhabahu haya, tutasimama nawe.
We shall support you. We shall not speak anything against anything.
Hatutazungumza chochote kinyume na Eric.
We shall align up ourselves to the will of God in your life.
Tutajiweka katika safari, katika mapenzi ya Mungu maishani mwenu.
We thank you. You have ministered to us for a very long time.
Tunakushukuru umetuhudumia kwa muda mrefu,
As long as you are a young child,
kama wewe ulivyokuwa mdogo, uko hapa bado unahudumu na kuabudu Mungu.
you have stayed here ministering and worshiping God. Town Hall knows you.
Town Hall na kujua,
Behind Aziz Hotel knows you.
nyuma ya sisi na kujua,
Of our office in Petresha knows you.
afisi yetu Petreshe na kujua, Kipkaren pia na kujua.
And Kipkaren knows you today. My God bless this young man.
Wacha Mungu abariki kijana huyu,
Cause him to enjoy the journey that is beginning today.
mfanye afurahie safari ambayo anaanza leo.
Put finances in their hands.
Weka fedha mkononi mwao, leta watu kusimama na wao, hata wakati watarajii kitu.
Bring people to support them. Even when they don't expect anything. You who knows what we didn't know, accomplish this good work in Jesus' name.
Wewe ambao unajua kile ambacho tukujua, timiza kazi njema kwa jina la Yesu.
And the church said, amen.
Wacha kanisa liseme amina.
Is it okay?
Je, iko sawa?
Now remove your offering, put it aside. Don't touch your offering.
Usiguse sadaka yako, usiguse sadaka yako, usiguse.
Don't touch your offering. Don't touch. Come out with a gift and you're saying this is just a gift
Kuja na kipawa chako, unasema tu hii ni kipawa kupia huyu kijana mdogo kuanza safari ambayo anaanza leo.
to give this young man to begin the journey that is beginning today. We want to stand with Eric from our hearts.
Tunataka tusimame na Eric kutoka moyoni mwetu.
All of us have seen Eric here every time.
Kila mmoja hapa ameona Eric hapa kila wakati.
When his time comes, we are the people God has brought together
Wakati unapowadia, sisi ndio watu ambao Mungu amewatuleta pamoja kuona kile ambacho Mungu anataka kutenda.
to see what God wants to do. Do you remember the young girl in Exodus chapter 2 who stayed behind to do something small?
Je, unakumbuka msichana mdogo katika kitabu cha Kutoka 2 ambaye alibaki nyuma kutenda kitu kidogo?
Do you remember?
Je, unakumbuka?
We are those girls. I want you to remove, not your offering, that which you are saying, this is what I was supposed to eat.
Nataka utoe si sadaka yako, kile ambacho unasema ndio ambayo natakiwa kula, lakini kwa hiyo ambayo Mungu afanya, nataka tu nikuwe sehemu yake.
But this that God is doing, I just want to be part of it. Get me something small, a basket like this.
Niletee kikapu hivi,
Pastor, come. Just come here, Pastor. Put whatever you want to put in the hands of Pastor here.
weka kile ambacho nataka kuweka kwa mkono wa mchungaji hapa.
We are beginning a journey for these people.
Tunaanza safari ya watu hawa.
And we must ashame the devil.
Maana katika dunia hata kama wengine wanakudharau, siku moja mbinguni anakutambua, siku moja atakunyeshea baraka.
Come, come, just come.
Wewe
Ni mtu wa maana katika dunia,
Pastor, just count this.
Hesabu hii mchungaji.
This is beginning their journey.
Hii inaanza safari yao.
And I know you have no problem with money.
Na najua una tatizo na fedha.
So keep this money, Pastor.
Weka pesa hiyo mchungaji.
Okay?
Sawa?
Keep it safe.
Iweke salama.
Every other thing we will do in the journey of making it final for them,
Ile ambayo tutatenda kwa ile ya kufanya kwamba ifanikiwe kwa ajili yao.
already we have started it in this form.
Tayari tumeanza katika jinsi.
The reason why we have done this, don't speak against it.
Sababu ya sisi kufanya hivi, usizungumze kinyume na hii.
Okay?
Sawa?
I've taken an offering, a kind offering from you people.
Nimechukua sadaka kutoka kwenu.
Let's encourage them, support them, so that they do what they want to do in alignment to the will of God.
Wacha tuwatie moyo, tusimame na wao watende kile ambacho wanataka kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Is it okay?
Iko sawa?
Mama Lucy, you can bring Grace up. Where is Mama? Come. Just pick for me this young man. May the Lord be with you.
Wacha Bwana awe nanyi.
May God's favor be upon you.
Wacha kibali cha Bwana kiwe juu yenu.
May nothing hinder you.
Chochote kisikuzuie.
May the God I've served, may the God who called me, may him whom you have been serving here, may he not deny you anything that you need.
Wacha Mungu ambaye nimemtumikia. Wacha Mungu aliyeniita. Wacha yule ambaye umekuwa ukimtumikia. Wacha asikunyime chochote unachohitaji.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Amen. Take them back to sit.
Amen. Wapelekeni kuketi.
The book of Acts.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
These are things that happen on top of the mountain.
Hii ni vitu ambavyo vinafanyika juu mlimani.
Acts chapter number 7.
Matendo ya Mitume 7.
I will go through it, then turn